God has already invested in our lives. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango tutasoma mlango wa kwanza mstari wa tatu inasema, "You have been blessed with all spiritual blessings in heavenly places." Mmebarikiwa na baraka zote za rohoni. Kwa hivyo if we are blessed, kama tumebarikiwa na all spiritual blessings, then God ashatubariki. Ni kama vile ambavyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 13 Biblia inasema ya kwamba and Samuel anointed David in front of his brothers. Alipombariki na kummimia mafuta Daudi mbele ya ndugu yake, tayari baraka za kiroho zilishuka kwa nani? Kwa Daudi. Biblia inasema the next verse hapo mbele kidogo inasema ya kwamba na roho mbaya, roho njema kwanza ikamwingia Daudi, na roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia nani? Sauli. Kwa hivyo blessings zilishuka zikaenda kwa nani? Kwa David. Sasa sikiliza, baada ya Daudi kubarikiwa na baraka za rohoni, yeye ni lazima aconnect na Holy Spirit ili majira yakifika ya zile baraka kumanifest duniani aweze kuwa aware. Anaweza kuwa hawezi, akili yake haiwezi jua, lakini mwili wake ujipate mahali ambapo makusudi ya Mungu yanatakana kutimia. Na ndipo ambapo baada ya mafuta Mungu alitulia tu akiwa amejua ameshamconnect na nguvu za kumfanya kuwa mtu mkubwa. Sasa ni yeye aheshimu mafuta. Umenipata? Ni yeye aheshimu nini? Mafuta. Ni yeye aheshimu ile anointing iko juu yake. Ni yeye aheshimu ile roho yuko juu ndani yake. Na ndio maana sisi tunapaswa tuheshimu huyo roho. Roho aliyemfufua Kristo ndio ako ndani yetu, na kama alimfufua akauisha mili yetu, kwa hivyo anafanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo yetu ni kwamba kuhakikisha tunahakikisha Holy Spirit is alive in us. Tunampatia nafasi na chakula chake ni nini? The will of God in our lives. So when we give ourselves to the Holy Spirit, then the Holy Spirit will take us to right seasons. Na atafanya mambo katika right seasons. Baada ya anointing alirudi kufuga wanyama, akaendelea na kazi. Holy Spirit akiwa ako pamoja na yeye, yeye hakuwa na haraka. Siku moja tu baba yake akamwambia, "Pandishia ndugu zako angalau chakula, nenda ukaangalie, ni kitambo niwaone." Asijue ya kwamba tayari mafuta imefika season ya kwenda kuanza kulikuza jina la Daudi. Alipofika pale anakutana na ile Mfilisti, anatukana watu, watu wamekimbia, Sauli amerudi nyuma, uoga umewaingia. Season, shetani amesimama malangoni, season ya baraka ya mtu tayari kuna vita ambavyo ama maneno kama Biblia ilisema tayari Sauli alitiwa mafuta na Daudi ana Samueli, na huyo Samueli ndiye alimtia Daudi mafuta. Sauli alipoteza mwongozo wa connection ya Holy Spirit. That's why hangeweza kuingiana na majira. Ukishaji disconnect na Holy Spirit, yale ulikuwa unaona ukiyafanya ukiwa na roho yataanza kukulemea. Utabangaiza uonekane na mavazi yote, mimi ni mwokovu, uonekane na mavazi yote, na mimi ni mtu wa Mungu, lakini ndani kama ulifilisishwa, seasons hautazitambua. Na hii ndio shida iliyo na wokovu wengi, they sin and they ni sawa, umesin, umefanya dhambi, si ndio? Na dhambi zingine ni nzito sana kiasi ya kwamba zina affect the Holy Spirit. Biblia inasema ya kwamba ukizini hii hekalu umeiaffect, maana inakuwa difficult hii hekalu kuwa quickened na Holy Spirit. So kuna vitu utakuwa una miss kwa sababu gani? Huu mwili umekuwa mzito sasa kusikia sauti ya Holy Spirit. That's why as a born again Christian haujizuilii tu ili uheshimu watu, unajizuilia kwa sababu unataka mwili wako hekalu litumike kutimiza makusudi yote ya Mungu. I'm not protecting myself to find favor in you. I'm protecting myself to remain connected to the Holy Spirit. The fear of God and the knowledge of God in you and you connecting yourself to the family ambayo uliotoka, familia ya kwenu.
Kuachieve ajenda zingine za Mungu. Utajaribu, unaweza repent, lakini mwili utasamehewa spiritual, lakini mwili unakuwa na difficulties kuachieve vitu vingine mpaka ufight hiyo kitu kwa kipindi, mpaka usulubishe mwili wako, mpaka